Kupitia Instagram page yake Ruby ameweza kushare picha ya mtoto wake. Of course, imekuwa si mara kwa mara Ruby kuexpose ama kumweka mtoto wake mitandaoni. Kuna siku aliweza kumpost ile, watu wakasema la, hatimaye leo hii umeweza kumuonyesha sura yake. Napo tu baada ya maneno ya watu wengi kusema huenda mtoto wa Ruby hayuko sawa, 1 2 3, akawa anaanza kumpost post japokuwa sio sana. Sasa bana ameweza kuiweka picha leo hii ikimuonyesha mtoto huyo akiwa yupo katika uniform na yeye ana feel proud kwa kumkuza mtoto wake mpaka kuweza kumpeleka shule akiwa single mother. Unafahamu huyo mtoto ameachwa na Kusa akiwa na miezi mingapi? 8. Yes, alituambia hivyo kwamba mtoto akiwa na miezi 8. Sasa hivi mtoto ana miaka 3 na ndio kama tunavyomuona hapo. Ni jambo ambalo watu wengi sana wamelifurahia, lakini pia huyu mtoto hatujawahi kumuona kwa ukaribu kiasi hiki. Hapa ndipo watu wameanza sasa kutoa mfanano wa sura ya huyu mtoto. Mara wengine anafanana na Nono. Nono ni yule mtoto ambaye wa Aunty Ezekiel aleza na Kusa. Mara wengine anafanana na Mose Iyobo, wengine anafanana na Kusa, wengine anafanana na Ruby, mambo kadha wa kadha. Lakini pia kuna wengine ambao wamekuwa wakicomment shombo kweli kweli, na Ruby amekuwa hawanyamazii, amekuwa akiwapa hapo hapo makavu live na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli, lakini hii ni dhahiri kabisa kwamba hata kidole kimoja kinaweza kuvunja chawa kwa wale ambao walikuwa wanafikiria kwamba kidole kimoja hakiwezi kuvunja chawa. Huyu mtoto tunavyomuona hapa ni Ruby peke yake ndo ameweza kusimama kutokana na ile historia yao ya mahusiano yao walivyoachana, mpaka huyu mtoto kuto kupewa nafasi ya baba yake kumtunza. Na baba yake alikuwa analalamika kwenye mitandao ya kijamii kwamba hapati nafasi ya kumlea mtoto wake ama kutoa basic needs. Ruby akawa anasema kwamba mpaka yeye mwenyewe atakapokuwa tayari aende akaseme mimi niko tayari ndo nitamruhusu. Kwa hiyo huenda kuna vitu ambavyo haviko sawa kwa Kusa. Ruby anataka atengeneze kwanza alafu ndo aje kwa ajili ya mtoto, jambo ambalo mpaka leo hii Kusa hajalifanya. Alia siku ya leo Ruby Amini ameweza kutoa pia maana ya jina la Alia. Watu wengi sana wakilisikia jina la Alia wanafahamu kwamba Alia ni Muslim na mambo mengine kama hayo, lakini yeye kuna namna fulani hivi ambayo mtoto huyu amempa jina la Alia na amelitoa kabisa kwenye maandiko. Lakini pia ana majina mawili. Kule tunamjua yule kule anaitwa Nono, huyu huku anaitwa Zozo, lakini jina hilo lina maana. Sasa amefanyaje kupitia Instagram page yake? Ameweza kushare hiyo picha hapo, yes, ya huyu mtoto ambaye Ruby alituambia mtoto huyu alipelekwa kwa bibi yake huko akabemendwa 1 2 3, lakini ndo hivyo anakuambia alitumia kazi nguvu kubwa sana kumweka sawa na ndo mpaka mtoto tunamuona hivi. Sasa alivyoandika Ruby akasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Dada Zoe, kuwa mwanangu kwa kimo na maarifa, kwa uyaone mafanikio ambayo Mungu amekuwekea mbele ya maisha yako na sio maghorofa. Love you dada Zozo. Hashtag akaandika my smart melanin princess. Akamalizia hivyo, yani kwamba anaamini kwamba anayaweza mambo yote katika yeye amtiaye nguvu, na hata hilo ambalo mtoto huyu kufika miaka 3 na kwenda kupeleka shule 1 2 3, jua kwamba si kazi rahisi kwa mkono mmoja, lakini yeye ameweza kuyaona yote na anamwambia mwanae akue kwa kimo na maarifa, ayaone mafanikio ambayo Mungu ameyaweka katika maisha yake na sio akuwe ayaone magorofa na mambo mengine kama hayo. Comment ya kwanza kabisa hapa naiona ni ya Mange Kimambi. Mange Kimambi amekuja hapa akatoa credit kwa huyu mtoto ama kwa Ruby pia, kwa sababu unapozungumza lolote kuhusiana na huyu mtoto basi jua kwamba unakuwa umemgusa Ruby. Kwa Mange aliandika au kazuri, na unafahamu Mange sometimes anaponda, sometimes yani kuna muda anang'ata, kuna muda anapuliza. Kwa hiyo akaandika tu kazuri kwamba kakasifia kwa katoto ka Ruby ni kazuri. Ruby akamwambia Mange, haya chagua kuita Auntie Zoe au Bibi Zoe. Huyu hapa akasema wao wameshavu kama babake Moze. Ruby akajibu akasema umeona maki hapo kwanza nicheke. Huyu akaandika ila single mothers mnakuaga na hasira. Ruby akamjibu akasema feels powerful. Mwingine akamwambia jamani, ila Kusa akapimwe eti mkojo. Si alisema mtoto wako ana matatizo ya akili.
Jamani, hivi alisema mtoto ana matatizo ya akili ama Ruby ndo ana matatizo ya akili? Sababu kipindi kile alivyojua akasema Ruby hayuko sawa, huenda ana shida, ndio maana anakaa kwenye mitandao ama kwenye media anazungumza hayo mambo. Sasa huyu mbona anasema mtoto ana akili, ana matatizo ya akili? Anyway, Ruby akamjibu akamwambia itakuwa beseni limeyumba au labda mtoto wa kufikia ila sio huyo. Kwa hiyo anamwambia kwamba beseni yani dishi limeyumba ise. Okay. Huyu alikuja akamwambia kumbe kuna Zozo na Nono. Yes, Zozo ni huyu wa Ruby aleza na Kusa, alafu Nono ni yule wa Aunty Ezekiel aleza na Kusa. Raha sana. Huyu hapa akaja akacomment akasema kafanana na Nono wa Aunty Ezekiel, damu nzito kuliko maji. Anasema Mungu amweke mjomba wetu. Wanasema hakuwe kampendeze Mungu pamoja na wanadamu. Wanasema du, kitoto tangu kipo tumboni mpaka kinafikia hatua hii tunakaona na bado hatuna mbele wala nyuma kama vitumbua tu. Okay. Huyu anasema kafanana na Nono. Huyu anasema dada mwenye mtoto wake. Unaona wengi wamecomment. Huyu hapa anasema kiukweli kafanana na marehemu Kusa. Watu washaua huko. Anasema kwamba amefanana na marehemu Kusa. Ruby akamwambia kiukweli itakuwa upo naye kaburini, ubongo wako una nya na ya jumla na rejareja. Anasema Kusa njoo muone binti yako. Alimuita Kusa aje kumuona. Huku natafuta zile comment ambazo Ruby amekuwa akizijibu. Huyu akamwambia mtoto kafanana na marehemu Ruge. Ruby akamjibu akamwambia si babu yake, wewe ulitaka fanane na ngoko zako. Niambia pambana mdogo wangu, Mungu azidi kukuweka ukamlee mtoto wako, sio wewe tu, tuko wengi. Mungu wetu anatupigania mpaka watoto wako vioni na kuombea na wewe pia. Ruby akajibu pia hapa. Huyu mwingine hapa alicomment nini? Ruby akamjibu akamwambia hata ukifa utaacha waraka na sio walaka. Unaona? Okay, huyu alimwambia hivi huyo mpenda vya bure akiona binti kakua hivi anajisikiaje? Pambana na mwanao, mwache afugwe tu, ipo siku atajuta kukufahamu. Ruby akasema sio tu kunifahamu na kuzaa na mimi pia. Jamani, Ruby na maana ameshatangaza hapa vita kwa Kusa, kwa maana kwamba hatajuta tu kumfahamu bali atajuta kuzaa na yeye. Means kuna uwezekano mkubwa sana wa Kusa kutokuachiwa huyu mtoto, kwa sababu kama nimeweza kumtunza mwenyewe tangu miezi 8 nilivyomzaa mpaka sasa hivi miaka 3, hata huko pengine ninaweza pasi na msaada wako. Kwa hiyo anakuambia kwamba kwa sababu huyu alisema mpenda vya bure, kwa sababu Kusa wanamuita ni kama mpenda vya bure. Kwa anasema akiona binti kakua hivi anajisikiaje? Afu anamwambia Ruby aendelee kupambana, amwache tu yule Kusa afugwe, atajuta kumfahamu. Ndo Ruby akasema kwamba sio atajuta kumfahamu bali atajuta kuzaa na yeye. Huyo anasema Ruby, tunza huyo mtoto, msomeshe, mpiganie, do everything good for her, jinyime kwa ajili yake, jione wewe ndo baba na mama kwake, don't care hata babake asipoleta matumizi, just do it for her, nakwambia you will thanks me later. Ruby akamjibu akamwambia I understand the assignment. Okay. Mwingine alikuja hapa akasema dada Zozo kakua jamani. Ruby akamjibu akasema nasemaje siku hazigandi in Lady Jaydee voice kabisa. Wo, Yesu yupo jamani. Sema tutamuona only akikaa ndani yetu, sio kwa macho ya damu na nyama. My God is awesome. Kwa hiyo hapa pia anamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ni ushuhuda mpaka mtoto wake kuwa hivyo na mambo mengine kama hiyo. Anasema hilo jina asije akawa mkubwa akawa mzozo kwenye jamii. Ruby akajibu akamwambia manake hapo kwanza ni cheke. Huyu anasema Zozo ni nini au basi? Yaani ameuliza kwamba hii Zozo ni jina lenye maana gani? Ruby akamwambia ni Zoe, maana yake maisha ya anayoishi Mungu ambayo hayana mwanzo wala mwisho, na ndio maana alipotoka Misri aliitwa Alia na Kanaani ni Zoe, A up to Z. You get it? Jamani, anyway, Kondo hivyo hapa ameelezea jina la mtoto wake kwa maana kwamba hilo Zoe maana yake ni maisha anayoishi Mungu ambayo hayana mwanzo wala mwisho. Kwa hivyo ndivyo Ruby anavyomuelezea mtoto wake na kumshukuru Mungu kwa kumpigania mpaka ameweza kumtunza ama kumlea mtoto wake mpaka sasa hivi anafikia hatua miaka 3 kwenda shule, kwa sababu miaka 3 ni umri mzuri sana mtoto kuanza kindergarten ama nursery, shule za awali. Kwa hiyo amempeleka mtoto wake kusoma na anakwambia anamshukuru Mungu sababu anaweza mambo yote katika yeye amtiaye nguvu, na unajua kabisa kwamba baba wa mtoto yupo na mtu mwingine kule na tayari ameshazaa na mtu mwingine, Kuna historia kubwa sana kati ya watu hawa wawili, sitaki kurudia, lakini hope nikitaja jina la Kusa, nikitaja jina la Ruby, nikitaja jina la Aunty Ezekiel, unafahamu kabisa kwamba humu kuna Zena na Betina, humu ndani kuna Rwakatare feki. Unakumbuka siku ile alivyokuwa anahubiri, yes, Ruby. Kwa hiyo mambo mengi sana yalitokea baina yao, lakini mtoto ndo huyo hapo tunavyomuona, hana shida yoyote ile kama vile ambavyo watu wamekuwa wakifikiria. Drop comment uniambie, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.